Twa.
Eh, na ndio peke wa Mlambezi.
Na ndio packaging pia. Na ndio pia Wamlambezi.
Anava Nyandus, Nyandus, Nyandus.
Nyandus. Nyandus. Nyandus, Nyandus. Nyandus. 24 minutes baada ya saa 1 saa za Afrika ya Mashariki. Good morning. Thank you for tuning in to Milele FM. This is your home of African hits. Mimi naitwa Alex Mwakideu.
Naitwa Mzee Jalas mwenyewe.
And this hour tutakuwa tunaingia kwenye kivumbi, msikilizaji, tunataka kuongea mambo ya kibinafsi, mambo ya kijamii, masuala mengine yalinigusa sana this weekend. This week mpaka nikajiuliza, jamani, kama ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Mengi alinigusa, sijui unazungumzia gani mkweo.
Mimi niliguswa sana na Omari.
Omari ambaye amepitia mengi kwa yule mwanamke.
Ah, Omari. Mpaka nasema kweli kuna manake kuna mtu aliniambia Mwakideu, wanichekesha sana wewe.
Kuna watu wanapitia.
Wewe hujui kama kuna mapenzi, unafikiri kila kitu ni ndumba. No, unaweza kupagawishwa na penzi kabisa ukafanya mambo ya kishenzi mpaka watu wakakushangaa, lakini hata hujarogwa. Hujarogwa hata kidogo.
Mimi wacha nikwambie kitu moja Mwakideu. Dumba iko na wanawake wengi na wanaume wengi wako ndani ya dumba, ndani ya mapenzi. Mapenzi zingine si ya kawaida.
Kamuti.
Mapenzi gani inaweza kukufanya wewe leo hii uhame kwenyu kenye Samvua, uende uishi na ujenge nyumbani kwa kina Mbela nyumbani, na uko na kwenyu Mwakideu?
Umpenda tu.
Unampendea nini hiyo yenye inakufanya paka unasahau kabisa kwenyu? Haujawahi fanyia mama yako chochote, haujawahi fanyia mzee wako chochote.
Umpagawishwa tu.
Kwao umeshamjengea mama yako, umejengea ndugu zake nini? Ndugu zako hawako shule kabisa, na sasa hivi unafundisha ndugu zao wote wenye wako university. Ni nini inaweza kukufanya ni kupagawishwa gani ambao unaweza kuwa unachukua salary yako Mwakideu, unalipwa hapa milele, unaenda unaweka kwa mkono ya bibi ati wewe fanya budget change unipe.
Kwa sababu tunarudi kwenye kivumbi na short while, msikilizaji, hii ni Milele FM.
Lakini msiwahi wekea mapenzi maneno, msiwahi wekea mapenzi hata kitu mapenzi haijafanya ati mapenzi.
No, no, no. Let me tell you.
Mwakideu,
Unakwenda kusikia tu hadithi za watu ambao wamependa na wamepagawishwa na mapenzi na wamefanya mambo makubwa na hakuna ndumba yoyote.
uta explain aje? Uta explain aje Mwakideu? Sati yako imechanika paka huku juu, long imechanika kabisa, na bibi yako unamuingisha kwa boutique,
Yes. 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 Yes.
unamuingisha kona nguo mpya kila siku.
Yes.
Mama yangu,
Yes, na hujarogwa hata kidogo. Umpenda tu, umpenda tu. By the way, umpenda tu. Nataka nisikie hadithi. Leo utasikia hadithi.
hizo ni.
Hakuna ndumba.
Na by the way, tukiingia ndani ya kivumbi, mtu asipige simu hapa ati niliona nilisikia.
Yes.
Ili nifanyikia.
Weka usikie kivumbi.
Nisema tu mimi nilikutana na msichana na vitu ambazo nilifanya mpaka leo siamini.
Yes. Ama wewe ni mwanamke unasema kabisa mimi bwanangu sijamroga kabisa.
Ama
Lakini believe me, AlexNaJalas amejenga kwetu.
ananifanyia, amejenga kwetu.
Kwao hajajenga. Mimi ananipeleka salon, yeye mwenyewe hata kinyozi ni ngumu umuone. Yaani unasema tu kabisa na sijamroga mimi, hakuna ndumba yoyote, hakuna kabuti yoyote, lakini yanipenda tu mapenzi. I'm telling you. 27 minutes baada ya saa 1 asubuhi South Africa ya Mashariki. Hii ni Milele FM, is your home of African hits. Kivumbi inakwenda kwa moto sana. Shortly tu. Usiende mbali, ungarobo.